In our second term, where we had the handshake program, our housing program in the Big Four collapsed. Our universal health coverage in the Big Four never took off. Our manufacturing endeavor did not move. Our program on transformation of agriculture stalled. So the difference is for Kenyans to judge. My good friend, the president himself, has said that the people who have been working with him, the people who were assigned my responsibilities, the people who advised the president for the last 5 years, the president himself has told us they have failed him. Because all the programs we had set out in our Big Four plan did not take off. Those of you who were entrusted with the responsibilities by His Excellency the President, you have let him down, you have wasted his second term, you have wasted the time of the people of Kenya. But thank God we are going to have elections in the next 3 months and we can reset the baton for our country and begin to move forward again. So hatutaki kulaumiana na wale watu rais aliwapatia majukumu ya kumsaidia, akiwemo ndugu yake Bwana Handshake Brother, ambaye rais sasa anatuambia wamempotezea wakati, mambo yamekwama, mambo yameharibika. Sasa wanajaribu kunilaumu mimi. Mimi wakati nilikuwa nasaidia rais hakuna kitu ilikwama. Tulijenga reli, barabara tukazijenga, sitima tukaunganisha, TTI tukajenga. Ile mahali mambo yote imekwama ni second term, mahali Big Four ilikwama kwa sababu wale walipatiwa hiyo majukumu walishindwa, hawakuelewa, wakapeleka mambo ya rege, wakatuletea mambo ya BBI, wakazunguka na hiyo na hiyo mambo yote sasa imekuwa kazi bure. So mimi nataka niwaulize nyinyi wa Kenya, Bwana Kitendawili na wale ambao wamekuwa wakisaidia rais kwa hii miaka 4, ambaye rais mwenyewe sasa anatuambia mambo yamekwama, wanaweza kweli kutusaidia ati twende mbele na wao? Kama rais mwenyewe anasema wameshindwa, alafu sasa wanasema wanataka kupatiwa nafasi nyingine. Sasa nyinyi mumeshindwa, Uhuru Kenyatta akiwasaidia. Sasa Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani. Uhuru Kenyatta akienda nyumbani, hawa ambao walishindwa kumadvise president anaweza kupeleka Kenya hii mbele kweli? So my good friends, Bwana Kitendawili na wale wote mlikuwa mnasaidia rais, rais mwenyewe ametuambia, amewaambia Wakenya mwenyewe kwamba mambo imekwama, sasa wananitafuta. Lakini mimi nataka niwaambie tukutane kwa uchaguzi. Wakenya wataamua, na kwa sababu tayari rais amesema mmeshindwa, sasa nyinyi fungeni virago, kwendeni nyumbani. Wakenya tupange vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Ama namna gani? Si maneno ni waziwazi namna hiyo? Mimi sikusema, si ndio wametuambia? Ama ni aje?